Hali ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam na kwa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani imekuwa katika hali tete baada ya madereva kushindwa kutoa huduma hiyo kwa kile kinachosadikiwa kuwa ni mgomo. Abiria waliokuwa wamepanga safari zao wanaonekana kutanzika wasijue la kufanya, huku wengi wao wakiwa tayari wamekaa kwenye mabasi na wengine nje wakisubiri kujua hatima ya safari yao. Mwandishi wetu aliyeko katika kituo cha mabasi ambaye anafuatilia kwa undani hali hiyo ilivyo, Egidius Audax, anaelezea hali ilivyo kwenye kituo hicho.
Mpaka sasa ninavyokuambia hakuna basi hata moja ambalo limeondoka kutoka hapa kwenda mikoani. Madereva wanachodai, wanahitaji viongozi, hususan waziri wa uchukuzi, waziri wa ujenzi, kamanda wa kikosi cha usalama wa barabarani na waziri wa mambo ya ndani wafike hapa waweze kuzungumza nao, lakini pia na waziri wa kazi waweze kuzungumza nao masuala mbalimbali yanayowahusu. Na wanachotaka, wanataka serikali iangalie upya suala la lile tamko lililotolewa kuhusu wao wanapoenda kurenew leseni waweze kusoma upya. Yani wanapoenda kurenew leseni wasome, waongeze elimu waende kusoma. Lakini pia wanalalamikia, wanataka kuzungumzia suala la spidi, kutembea spidi 80. Swala la wao mikanganyiko wanayopata barabarani, kutozwa faini za mara kwa mara ambazo hazina utaratibu mzuri. Wanasema baadhi ya madereva wamekuwa wakikamatwa, wengine wanawekwa ndani, wengine wanatozwa faini. Mtu anatembea anatoka hapa kutoka pwani kwenda kutoka pwani hajafika Morogoro faini, hajafika sehemu fulani faini. Hivyo ndio vitu ambavyo wao wanataka wakae pamoja na viongozi wanaohusika waweze kuvizungumza pamoja na kupata muafaka. Na wanasema kwamba wao mpaka sasa hivi hawako tayari kwenda kusoma upya kwa sababu wao walishasoma na wamemaliza, ndo madai yao wanavyosema. Watwika mzigo wa kulipa dai. Wanachopinga kwenye kurenew leseni ni swala la kulipa dai 560,000 hiyo. Mtu ameshasoma sasa hivi aende kulipa ada tena 560,000, maana anakwenda kurenew leseni anatakiwa kulipa 560,000 kwa ajili ya kupata yale mafunzo mapya, kupata pia masomo, kuongezewa elimu. Kwa hiyo wanachotaka viongozi wahusika wote wafike hapa waweze kukaa pamoja. Na mpaka sasa amekuja kamanda Simon Sirro na hao kuweza kupata mwafaka naye, na nimezungumza naye, alichosema ni kwamba ngoja waende wakae pamoja wote wanaohusika, then watatoa tamko la pamoja na watakuja pia hapa kuzungumza na madereva. Na wao mpaka sasa hivi wanasema hawezi kuzungumza na kiongozi yeyote anayefika hapa tu bila ya viongozi hao wote wahusika, nikimaanisha waziri wa mambo ya ndani, waziri wa uchukuzi, waziri wa ujenzi, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, wasipofika hapa kwa pamoja kuzungumza nao. Na madai yao mengine, kuna baadhi ya viongozi wao ambao wamekamatwa jana na nao wanashinikiza, wanataka na wao waletwe hapa, wanapozungumza wazungumze wakiwa pamoja, ndio wataweza kutoa na kutoa malalamiko yao. Ndio kile kinachoendelea hapa.
Na jana walisema kwamba watakutana leo, watakuwa na mkutano, jambo ambalo lilipingwa na waziri wa kazi kwamba huo mkutano usifanyike leo hadi hapo baadaye. Je, hili huenda ndio wako katika mkutano wao ama ni mgomo baridi?
Bado mkutano bado haujafanyika. Mkutano kama walivyozungumza jana, wanasema mkutano walioutegemea na wao wanasema mkutano waliokubaliana jana kwa waziri wa kazi aje hapa, ndo aliwaahidi kwamba nitawapa taarifa za kuja kufanya mkutano au kutokuja. Kwa hiyo hawakupata taarifa zozote kuhusu swala hilo, wako dilema, na ndio maana mpaka sasa wanasubiri waziri wa kazi. Maybe kama angekuja hapa, wanavyodai waziri wa kazi kama angekuja hapa akawaambia tamko moja kuhusu maybe wameahirisha huo mkutano hawajaahirisha, wangepata kauli, lakini mpaka sasa hivi hawajapata kauli yoyote kuhusu mkutano huo, hawajapata kauli yoyote ya waziri wa kazi kama alivyoahidi. Ndo madai yao yalivyo, na viongozi wao wako ndani.
Lakini waziri alisema mkutano uahirishwe tarehe 18.
Naam.
Waziri katika maelezo yake jana alisema mkutano huo uahirishwe hadi tarehe 18.
Sasa hizo taarifa wao wanasema hawana, wanavyodai wanasema wao hizo taarifa hawana, waahirishwe kwa huo mkutano.
Na abiria, hali ya abiria hapo ikoje sasa?
Hali ya abiria, wengine wako kwenye magari wamekaa, wengine wako chini, yaani kila mtu yuko dilema, hajui kinachoendelea.
Kwa hiyo abiria wamejazana kwenye mabasi.
Wamejazana kwenye mabasi, wengine wameshakaa chini. Yaani hakuna kinachoendelea hapa. Hakuna.